Asifiwe watazamaji wa Gospel Vision Channel. Kwa majina yangu ninaitwa Esther Malenda, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimeamua kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili kwa sababu kwanza ni wito ulio ndani ya moyo wangu, lakini pili ninapenda kumtumikia Mungu kwa nafasi hiyo. Na tatu, katika uimbaji wangu wa muziki wa nyimbo za Injili namuona Mungu anaponya watu, anainua, anafariji, na ndio maana mimi niliamua kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwanza nimeandaa albamu ambayo inaenda kwa nyimbo jina la Anza Sasa, na ni albamu ambayo imebeba maudhui makubwa sana, na nimemuona Mungu katika hii albamu ambayo nimeiandaa sasa hivi. Lakini wapenzi watazamaji, mtegemee kupata vitu vikubwa sana katika albamu yangu, lakini pia nitakuwa na uzinduzi hizi siku za karibuni, tarehe 27 mwezi wa 5 2018, mwezi huu itafanyikia Swaswa Mnarani katika kanisa la TAG Assemblies of God, na ni hiyo siku itakuwa ni siku ya baraka sana. Kwa hiyo tamani kufika, na ni ndo kitu ambacho nimekiandaa kwa wakati huu, na ningefurahi sana kama siku moja nikakuona na wewe umefika katika hilo tukio hilo. Mwimbo uliobeba albamu ni Anza Sasa. Ndio mwimbo ambao umebeba albamu. Lakini nyimbo ambazo zipo katika albamu ni nyimbo 7, ikiwemo Bwana Hajakuacha, Bwana Sitokuacha, Ni Heri Kuwa na Yesu, Mwite Yesu, Mabadiliko Tanzania. Ndio nyimbo ambazo zipo kwenye albamu. Lakini katika mwimbo ambao upo kwenye albamu nikiacha wa Anza Sasa, kuna mwimbo ambao unasema Mwite Yesu. Mwite Yesu ni mwimbo ambao maudhui yake ni unahusu wanandoa. Unasema mwite Yesu arekebishe ndoa. Mwimbo huu niliutunga kwa sababu ya maisha ambayo watu wanaishi katika jamii, na ukiusikiliza utagundua nini kimeongelewa mule. Maudhui makubwa ambao na ulibeba huu mwimbo ni wanandoa wengi sio waaminifu, wanandoa wengi wanatoka nje za ndoa zao. Ndio mwimbo ambao maudhui yake yako hivyo. Lakini mwimbo wa Ni Heri ni mwimbo ambao maudhui yamebeba imani. Ni mwimbo ambao una maudhui yake yamebeba imani, na niseme kwamba yani ni heri kuwa na Yesu kuliko kuwa na imani bila matendo ni bure. Unaweza ukawa na imani kubwa kweli, lakini matendo yako yakawa hayako sahihi. Ndio mwimbo ambao umebeba unaenda kwa mtindo huo. Ukipata nakala ukausikiliza utauelewa vizuri na itakuwa imekusaidia sana. Kwa nini Anza Sasa? Nimemaanisha kwamba unapousikia mwimbo, hatua ya kwanza unayotakiwa kuichukua ni pale unaposema, yani unaposikia na kufanya. Mwimbo huu umebeba maudhui ya wazazi kuwajali watoto wao, kuwapenda, kuwalinda, kuwapa nafasi watoto, watoto wajione kwamba wao wana nafasi kwa wazazi wao, yaani watoto wasijichukulie kwamba hawana wazazi. Unakuta mtoto ana wazazi wake wote wawili na pengine wana uwezo tu wa kumtunza, lakini wazazi wamemwacha, hawana habari na mtoto, hawana mpango naye. Mtoto anakuta anaingia kwenye ushawishi wa mambo mabaya, mwingine anaingia kwenye ushawishi wa uvutaji wa sigara, madawa ya kulevya, mwingine anaingia kwenye ushawishi wa kujiingiza kwenye vitu ambavyo havifai, kwa sababu tu alikosa nafasi ya mzazi kumshauri, kumpenda, kumpa nafasi kama mtoto. Ndio maana nimesema Anza Sasa. Ukiusikiliza mwimbo vizuri, kama utapata nakala yake, utagundua kwa nini nimesema anza sasa. Kwanza nafaa kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili kwa sababu za kimsingi kabisa. Kwanza nimeokoka, lakini pia nafanya uimbaji wa nyimbo za Injili kwa sababu sio kama kujifurahisha au kumfurahisha mtu mwingine. Nafanya hivyo kwa ajili ya Mungu aingilie kati maisha ya watu, aponye, ainue kupitia uimbaji wangu. Lakini matarajio mengine makubwa sana kuona Mungu anainua watu kupitia nyimbo ambazo naimba, Mungu aponye watu kupitia nyimbo ambazo naimba. Ushauri kwa uimbaji wa nyimbo za Injili, kwanza umtangulize Mungu katika kila jambo unalotaka kulifanya. Huu ni ushauri wangu wa kwanza kabisa.
Yaani Mungu achukue nafasi kubwa katika maisha yako kuliko mtu mwingine yoyote. Lakini pili, nakushauri wewe unayenisikiliza wakati huu na kuniangalia muda huu kwamba mwanadamu usimpe nafasi ya kumtegemea sana kuliko Mungu. Mpe nafasi kubwa sana Mungu ya kumtegemea na kuona kwamba Mungu anaweza kukusaidia jambo fulani kuliko mtu mwingine yoyote. Unapomtegemea Mungu, Mungu anatoa nafasi kwamba kwanza Mungu anajua kwamba huyu mwanangu ananitegemea tayari. Lakini pia Mungu anatoa nafasi ya kukusaidia wewe vitu vingi kwa sababu anajua huna mtu mwingine unayemtegemea zaidi yake. Lakini Mungu anapoona umempa nafasi mwanadamu ya kwamba wewe unamtegemea mtu fulani kuliko yeye, basi Mungu atakaa kimya, atakaa pembeni kuona kwamba basi mtegemee huyo kwanza, ukishindwa uende kwake. Sasa kwa nini ufike mpaka huko kote? Ni nafasi yangu kwamba na ushauri wangu kwa mtazamaji, mpe Mungu nafasi kubwa sana katika maisha yako. Hakuna jambo Mungu anashindwa, hakuna jambo Mungu alishasema hawezi. Mungu anaweza kila kitu. Hata kama hatofanya kwa wakati, atachelewa. Kama Biblia inasema, yeye Mungu hachelewi wala hawai. Kuwa na subira, kuwa na uvumilivu, Mungu atafanya kwa wakati. Usitake mafanikio ya haraka ukamwacha Mungu. Usitake mafanikio ya haraka ukajikuta umemkosea Mungu. Huo ni ushauri wa kwanza. Lakini jambo lingine la mwisho, maombi. Maombi yawe msaada mkubwa sana katika maisha yako. Maombi yanakufanya wewe kukuweka karibu na Mungu. Ukifanya kitu chochote ukamwacha Mungu, usiombe, utajiona unafanya vitu vigumu, vinakuwa vigumu sana. Kwa sababu gani? Hauombi. Asante sana. Ukiwa mjini utapanda gari maeneo yanaitwa Sabasaba. Ukifika pale tu unapanda gari zinazoenda Swaswa, halafu utamwambia ni wewe utashuka mwisho kabisa katika hicho kituo ambacho ni gari ambayo inaishia. Ukifika maeneo ya pale hutopata shida kumuuliza mtu. Unaposhuka tu utaliona kanisa limeandikwa TAG Israel Gethsemane Center. Kwa hapo ndipo nitakapofanyia uzinduzi. Na ninakukaribisha katika huo uzinduzi. Mungu akupe kibali, Mungu akupe nafasi. Itakuwa Jumapili mchana saa 7 kamili. Tutakuwa tuko pale na waimbaji mbalimbali watakuwepo. Waimbaji wa binafsi, kwaya kutoka Dar, kwaya zingine zitatoka maeneo tofauti tofauti Dodoma, waimbaji wengine watatoka maeneo tofauti. Kwa hiyo nikukaribishe na hiyo siku ya baraka katika maisha yako. Wachungaji watakuwepo, wageni mbalimbali wa kiserikali watakuwepo. Kwa hiyo ukaribia ufike, na Mungu akubariki sana kama siku hiyo utafika.